Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani muda huu kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kufanywa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo tumeishuhudia Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili limeweza kufanya usajili wa wachezaji watano, wawili wakiwa ni wazawa huku wachezaji wa kigeni wakiwa ni wachezaji watatu, ambapo tunashuhudia kwa upande wa wachezaji wa kizao ambao Simba wameweza kuwasajili ni Saleh Karabaka ambaye anacheza eneo la winga mshambuliaji, Ladack Chasambi mchezaji ambaye naye pia anacheza eneo la winga mshambuliaji. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni Simba Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Babacar Sarr, kiungo wa kimataifa kutokea Senegali, lakini wamekamilisha usajili wa washambuliaji wawili, yani Freddy Michael Koblan mchezaji kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo huu ni mtambo wa mabao kwa sababu nyota huyu ametokea pale nchini Zambia, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu alikuwa katika klabu ya soka ya Green Eagles akiondoka kama kinara wa wapachika mabao akiwa na mabao 14 katika mechi 16 ambazo wamecheza za ligi kuu ya pale nchini Zambia. Kwa hiyo Simba wameweza kukamilisha usajili wake, na bila kusahau Simba wameweza kukamilisha usajili wa Pa Omari Jobe, mshambuliaji wa Gambia huyu ambaye amejiunga na wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie kusajiliwa kwa wachezaji hawa, tayari Simba siku ya leo wameanza kuvunja mikataba ya wale nyota ambao wameshindwa kuonyesha kiwango bora ndani ya klabu ya soka Simba kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha. Sasa Simba siku ya leo imeweza kuwatakia kila la heri, yani thank you, nyota wake wa nne wazao ambao wameweza kuvunjiwa mikataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota wa kwanza ambaye Simba amemtakia kila la heri ni Nasoro Kapama, ambapo ikumbukwe Kapama alijiunga na wekundu wa Msimbazi msimu wa mwaka 2021 2022 akitokea katika klabu ya soka ya Kagera Sugar. Kwa hiyo Kapama Simba wameweza kutemana naye. Kwa hiyo nyota huyu kwa sasa Simba wameweza kuthibitisha na kumtakia kila laheri, ambaye alikuwa akicheza kama kiraka, yani kiungo na center back. Simba Sports Club wameweza kuachana na mchezaji Jimson Mwanuke ambaye naye pia alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Gwambina msimu wa mwaka 2021 2022. Simba Sports Club wameweza kutangaza kuachana na mshambuliaji kutokea visiwani Zanzibari Mohamed Musa ambaye naye pia mchezaji huyu alijiunga na wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo lililopita, lakini mshambuliaji huyu ameonekana kuto kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba ni nyota watatu huyu mzawa ambaye ameweza kuachana naye na kumtakia kila la kheri na asante sana huko aendako. Na nyota wa mwisho wa mzawa ambaye Simba wameweza kumtema muda huu ni Shabani Idi Chilunda ambaye alijiunga na wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili mara baada ya kuondoka Azam. Kwa hiyo Simba muda huu wamethibitisha kuachana na Chilunda, Jimson Mwanuke, Mohamed Musa na Nasoro Kapama wakiwa ni wachezaji wazao ambao Simba wameweza kutemana nao. Lakini kwa sasa kinachofuatia ni ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambapo taarifa zinasema kwamba nyota wawili wa klabu ya soka ya Simba wa kigeni watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo nyota hawa wanatajwa ni mchezaji Jean Othos Baleke ambaye Simba wameweza kuachana naye mara baada ya kumaliza mkataba wake na Simba na kurejea TP Englebert Mazembe, kwa sababu Baleke alikuwa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo Simba wameweza kuachana na Baleke, huku Simba wakiachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Moses Phiri ambaye wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Power Dynamos. Kwa hiyo tunashuhudia Simba bado taarifa za wachezaji hao wawili hawajaweza kuziweka hadharani, lakini pindi tu watakapozitoa taarifa zake tutakwenda kukuletea hapa hapa. Lakini kwa sasa Simba wamethibitisha kuachana na nyota hao wanne wakiwa ni wazawa. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kutokana na nyota hao wanne wa Simba kutemwa, wewe kama mwanafamilia wa Simba, je, ni nani ambaye utamkumbuka zaidi katika wachezaji hao wanne ambao Simba wamewatema wakiwa ni wazawa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.